Mkoani Arusha ili tuweze kujadili utendaji na mikakati ya kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa mwaka 2018-19 na kuendelea. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa umuhimu wa kipekee ambao umeweka juu ya usimamizi wa uchumi na hususan katika maeneo ya takwimu, sera za fedha, ukusanyaji na usimamizi wa mapato na matumizi ya serikali. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali yako tumejielekeza kujenga uchumi wa viwanda ambao unalenga kuchochea mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu. Na katika kufanikisha azma hii, sera za bajeti ya serikali zimejielekeza kwenye kuongeza mapato, kudhibiti matumizi yasiyo ya lazima na hivyo kupunguza utegemezi wa kibajeti kutoka kwa washirika wa maendeleo. Na katika jitihada hizo, sera za mapato zimejielekeza kwenye maeneo matano yafuatayo. Kwanza ni kusimamia matumizi ya vifaa na mifumo ya kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato ili kuongeza ufanisi na udhibiti wa upotevu wa mapato. Pili ni kupanua wigo wa walipa kodi ikiwa ni pamoja na kurasimisha sekta isiyo rasmi ili iweze kuingia katika mfumo rasmi wa kodi. Tatu ni ufuatiliaji wa mapato yanayokusanywa na taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali. Nne ni kuchukua hatua za kudhibiti na kupunguza misamaha ya kodi isiyo na tija. Na tano ni kuendelea kuimarisha usimamizi na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara bandarini, kwenye viwanja vya ndege na maeneo ya mipakani ili kuhakikisha kodi stahiki zinakusanywa. Mheshimiwa Rais, katika mwaka huu wa fedha serikali inatarajia kukusanya jumla ya shilingi trilioni 32.48, na kati ya fedha hizo mapato ya ndani ni trilioni 20.15, ambapo shilingi trilioni 18 ni mapato ya kodi na shilingi trilioni 2.15 ni mapato yasiyo ya kodi. Hali ya makusanyo ya mapato ya serikali katika robo ya kwanza ya mwaka huu imekuwa kama ifuatavyo. Jumla ya shilingi trilioni 4.52 zimekusanywa ikiwa ni sawa na asilimia 94 ya lengo. Na kati ya kiasi hicho mapato ya kodi ni trilioni 3.87 sawa na asilimia 92 ya lengo, na mapato yasiyo ya kodi ni shilingi bilioni 507.1 ambayo ni zaidi ya asilimia 22 ya lengo. Ongezeko hili la mapato yasiyo ya kodi, Mheshimiwa Rais, kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na kuimarika kwa matumizi ya teknolojia katika ukusanyaji wa maduhuli kwenye wizara na idara zinazojitegemea. Aidha, kuimarisha ufuatiliaji kwenye taasisi, mashirika na kampuni kumepelekea serikali kupata michango na gawio stahiki kutoka kwenye uwekezaji wake. Mheshimiwa Rais, serikali imeendelea na jitihada za kuongeza mapato yasiyo ya kodi ambapo imeweza kujenga mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato uitwao Government Electronic Gateway. Mfumo huu umeshakamilika na unafanya kazi, na kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2017 mpaka Novemba 2018 jumla ya taasisi za serikali 325 zinatumia mfumo huu wa kukusanya maduhuli. Aidha, katika kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara nchini na kwa gharama shindani, serikali imepunguza ada na tozo mbalimbali ambazo zilikuwa ni kero kwa wananchi zilizokuwa zinatozwa na taasisi za umma na hususan zile tozo za mazingira, OSHA, FIRE, TBS, TFDA. Lakini pia serikali imeendelea kupunguza tozo ambazo ni kero katika uanzishaji wa biashara.
Mheshimiwa Rais, hapo awali serikali ilikuwa na utaratibu wa kuruhusu baadhi ya taasisi za serikali kutumia mfumo wa kubakiza maduhuli, yani retention. Utaratibu huu umekuwa ukipunguza mapato kwenye mfuko mkuu wa serikali na kuzinufaisha taasisi chache. Na hivyo kuanzia mwaka 2016-17 serikali ilifuta utaratibu huu kulingana na sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 kifungu kile cha 58A mpaka C ambavyo vinaelekeza mapato yote ya serikali yakusanywe na kuingizwa kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa misaada na mikopo ya kibajeti mpaka mwezi Novemba, washirika wa maendeleo wameendelea kuchangia bajeti ya serikali kupitia miradi na programu mbalimbali katika sekta za afya, elimu, miundombinu ya maji, umeme na uchukuzi. Na katika mwaka wa fedha 2018-19 washirika wa maendeleo waliahidi kuchangia bajeti ya serikali kwa kiasi cha shilingi trilioni 2.6 sawa na asilimia 67.4 ikilinganishwa na kiasi cha shilingi trilioni 3.9 kilichoahidiwa katika mwaka wa fedha uliotangulia. Kiasi hicho cha ahadi katika mwaka 2018-19 kinajumuisha misaada ya kibajeti ya shilingi bilioni 545.8, mifuko ya pamoja ya kisekta bilioni 125.9 na miradi ya maendeleo kiasi cha shilingi trilioni 2. Mheshimiwa Rais, kufikia Novemba 2018 kiasi cha bilioni 498.5 kilishapokelewa kutoka kwa washirika wa maendeleo ambao ni sawa na asilimia 54 ya kiasi cha shilingi bilioni 928.7 kilichotarajiwa katika kipindi cha miezi mitano ya kwanza ya utekelezaji wa bajeti. Kiasi kilichopokelewa kinajumuisha misaada na mikopo nafuu ya kibajeti ya shilingi bilioni 125.4 ambayo ni sawa na asilimia 96 ya lengo, mifuko ya pamoja ya kisekta shilingi bilioni 70 ambayo ni asilimia 90 ya lengo, na miradi ya maendeleo shilingi bilioni 303.1 ambayo ni sawa na asilimia 42 ya lengo kwa kipindi hicho. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa miradi ya maendeleo unaofadhiliwa kwa misaada na mikopo nafuu kutoka vyanzo vya nje utaathirika endapo hali hii ya ahadi kutotimizwa itaendelea katika kipindi kilichobaki cha utekelezaji wa bajeti ya 2018-19. Na baadhi ya changamoto katika upatikanaji wa fedha za nje ni pamoja na masharti magumu na masharti mengine ni hasi, Mheshimiwa Rais, ambayo yanaambatana na mikopo na misaada. Mheshimiwa Rais, wizara yangu kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania tutaendelea kusimamia maelekezo ya serikali kuhusu ukusanyaji wa mapato. Pia tutaendelea kufanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria za kodi. Haki na wajibu wa mlipa kodi utaendelea kusimamiwa kulingana na mkataba wa huduma kwa mlipa kodi. Lakini pia kama kamishna mkuu wa TRA alivyoeleza, tutaendelea kupambana na udhaifu wa kimaadili kwa baadhi ya watumishi wetu ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini pia kwa baadhi ya walipa kodi, na tutaendelea kurahisisha taratibu za kulipa kodi, ada na tozo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, wizara yangu kwa kushirikiana na TRA tutaendelea kusimamia maelekezo ya serikali kuhusu ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa kikao chako hiki tumebahatika kupata maafisa masuhuli wengi, ni muhimu nirudie baadhi ya mambo ya msisitizo ambayo tumepeleka kwa maafisa masuhuli kama wizara. Kwanza, tumewaelekeza kuhakikisha kuwa makusanyo yote yanawekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali. Pili, ni muhimu kuendelea kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ikiwa ni pamoja na kuhamasisha matumizi ya mfumo wa serikali wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato. Tumewataka Maafisa masuuli wote kubuni vyanzo vipya vya mapato ikiwa ni pamoja na vile vilivyoainishwa katika mkakati wa ugharamiaji wa mpango wa maendeleo wa taifa. Nne, kutoingia mikataba ambayo ina vifungu vinavyotoa misamaha ya kodi bila kupata ridhaa za fedha na mipango. Lakini pia wahakikishe kuwa kampuni zote ambazo serikali ina hisa zinaendeshwa kwa ufanisi na hivyo kutoa gawio stahiki kwa serikali. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa udhibiti wa matumizi ya fedha za umma, tumewataka maafisa masuuli kuhakikisha thamani halisi ya fedha inazingatiwa katika ununuzi wa bidhaa, huduma na kandarasi za ujenzi kwa kuzingatia misingi ya kanuni za ununuzi wa umma kama force account, ununuzi wa pamoja na ushindanishwaji wa zabuni. Pili, kutumia tehama katika mawasiliano serikalini kama vile majalada ya kielektroniki kwa lengo la kupunguza gharama na kuongeza ufanisi. Tumewataka pia wahakikishe hati za madai na mikataba ya watoa huduma wa ndani inakuwa katika shilingi ya Tanzania ili kupunguza athari za mabadiliko ya viwango vya ubadilishanaji fedha. Lakini nne, kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi hasa kwa bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya ndani. Tano, kutenga fedha za kulipa madeni yaliyohakikiwa kwa kutumia ukomo wa bajeti uliotolewa. Na vile vile taasisi na mashirika ya umma yenye uhitaji wa mikopo kuhakikisha zinapata kibali kutoka kwa Waziri wa Fedha na Mipango kama ilivyoainishwa katika sheria ya mikopo, dhamana na misaada. Maafisa masuuli wanaelekezwa kufuatilia kwa ukaribu mikataba yenye dhamana ili kuepuka madeni sanjari. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa msajili wa hazina tumeendelea kumwelekeza hususan mambo matatu makubwa. Moja ikiwa ni kuhakikisha kuwa taasisi na mashirika ya umma yanachangia 15% ya mapato ghafi katika mfuko mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria ya msajili wa hazina, madaraka na majukumu sura ya 370, na ikijumuisha ziada na itolewe kwa wakati. Pili, kuimarisha ufuatiliaji wa hisa za serikali katika kampuni ambazo serikali ina hisa chache, na tatu, kufuatilia viwanda na mashamba yaliyobinafsishwa ili kubaini kama yanaendeshwa kuendana na mikataba ya mauzo na kuchukua hatua stahiki, ikiwa ni pamoja na kurejesha serikalini mashamba hayo na viwanda ambavyo wamiliki watabainika walikiuka mikataba ya mauzo. Mheshimiwa Rais, sasa baada ya maelezo hayo, hadhara hii inayo hamu ya kukusikiliza. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe kuongea na hadhara hii na Watanzania wanaofuatilia.